Wakati wabunge wakiendelea na vikao vya bajeti mjini Dodoma, Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amelitaka jeshi la polisi nchini kutowachukua wabunge na kuwapeleka nje ya mkoa wa Dodoma kwa lengo la kufanya nao mahojiano. Mwigulu ameyasema haya leo wakati wa majumuisho ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Wabunge alipokuwa akijibu hoja kadhaa zilizotolewa na wabunge walipokuwa wakichangia hoja hiyo.
Naelekeza kama swala ni mahojiano, angalau kwa kipindi hiki ambacho wabunge wako bungeni hapa na wanafanya kazi ya kitaifa na wanafanya kazi waliotumwa na Watanzania, waliotumwa na wananchi waliowachagua, basi wale watakaokuwa wanataka mahojiano waje wawahojie wabunge hawa hapa hapa Dodoma, wachukue maelezo hapa hapa Dodoma, na wao warejee kwao, warejee katika ofisi zao na yale maelezo waliowahojia hapa.
Aidha, Waziri Mwigulu amewataka wabunge na Watanzania kutokuwa wasemaji wa vyombo vya uchunguzi, badala yake waviache vifanye kazi zao na kurudisha mirejesho.
Si kila habari kwenye wizara hii ni habari, lakini jambo la msingi kwa waziri wa mambo ya ndani, siwezi kusema kabla vyombo vyangu havijanipa cha kusema, na ni utaratibu wa utendaji kazi katika vyombo hivi. Waziri ukiwa mstari wa mbele kutenda kazi kwenye wizara ambazo ni za vyombo, vyombo vitakaa havitafanya kazi, kwa sababu taasisi hii inatakiwa ifanye kazi kwa mujibu wa sheria, ifanye kazi kwa maslahi ya taifa na sio kwa maslahi ya waziri ama sio kwa vitu binafsi vya waziri.
Kuhusu suala la mikutano ya wabunge katika majimbo yao, Waziri Mwigulu anasema.
Tulishasema waheshimiwa wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, na nilirejee moja ambalo nimekuja kuelezewa sana linalohusu wabunge wa viti maalum. Wabunge wa viti maalum majimbo yao ni kwenye mikoa yao, na wenyewe watoe taarifa ili kuondoa usumbufu huo.